Yes bana, uhali gani mtazamaji wa Bongo Sports popote pale ambapo unatufuatilia. Karibu kupitia simulizi ya kusisimua ambayo imesheheni visa na mikasa. Simulizi hii hapa inakwenda kwa jina la Asiyesikia la Mkuu Huvunjika Guu. Ni simulizi ya kusisimua kabisa, lakini ni simulizi ambayo unakwenda kukutana na vile visa na mikasa. Mwandishi wa simulizi hapa anaitwa Bizmani, lakini pia msimuliaji wa simulizi hapa jina langu naitwa Bizmani Jiara. Inakuwa imekaa safi kabisa. Simulizi yetu tunaanza kwa mwaka 1960 ambapo moja kwa moja tunafika kupitia kijiji cha Miongo. Kijiji hapa bwana kilipata kuwa na jamii ambayo ilikuwa ikipatikana kupitia kijiji hapa. Jamii hapa ilikuwa ikiendeleza ile life ama yale maisha ya kijamaa, yani maisha fulani hivi ya kusaidiana katika kila hali, iwe shida ama iwe raha, basi jamii hapa ilikuwa ikiungana mkono kwa namna moja ama nyingine. Kupitia kijiji hichi hapa ni kijiji ambacho kilipatwa kuongozwa na mwenyekiti Mzee Akili Mingi, huku akiongozana na mke wake Bichao Siku, ambapo ndo alikuwa na jukumu la kuwaweka sawa wanajamii kupitia kijiji hichi hapa cha Miongo. Kijiji hichi hapa kinapatikana kupitia mkoa wa Tanga, wilaya ni ya Korogwe vijijini ndani ndani huko, ambapo ndani ya kijiji hichi hapa kimepatwa kuzungukwa na msitu mnene, msitu ambao unafahamika kwa jina moja tu la msitu Mafi. Lakini ukiachilia mbali msitu huu hapa, bado kijiji hichi hapa kilipatwa kuzungukwa na maporomoko ya maji. Yani maji kupitia kijiji hichi hapa ni ya uhakika, yani 100% wana kijiji hichi hapa wanapata kuneemeka kwa huduma ya maji. Basi kijiji hichi hapa bwana tunafahamu kilipata kuendesha shughuli zao katika ule upande wa kilimo, kwa sababu kijiji hapa kilipata kuneemeka kupata ile ardhi yenye rutuba, lakini mvua kwa mwaka zilikuwa zikauki. Yani mvua kwa mwaka bwana zilikuwa zikitokea siku hadi siku. Lakini ukiachilia mbali mvua, tunafahamu pia kijiji hapa kina maporomoko ya maji, kwa maana kwamba maji ya kumwagilia mazao yao yalikuwa yakipatikana kwa 100%, bila kusahau wanyama wakali walikuwa wakipatikana kupitia kijiji hapa, lakini na wale wanyama ambao walikuwa wakitumika kama kitoweo nao walikuwa wakipatikana kupitia kijiji hapa. Yaani kwa kifupi kijiji hapa kilipata kuneemeka. Ni moja kati ya vijiji ambavyo vinapatikana kupitia nchi ya Tanzania ambavyo vilipata kuwa na neema kubwa sana hususan katika upande wa vyakula. Sasa miaka ilikwenda siku hadi siku, kijiji kile pala na kijiji walipata kuishi kwa furaha, amani, lakini pia ushirikiano ulikuwa ni mkubwa sana kupitia kijiji hichi hapa. Kadiri time zinavyozidi kwenda, wahenga kama walivyoweza kuandika bwana, furaha haidumu milele, ndio kitu ambacho kinaonekana kutokea kupitia kijiji hichi hapa, kwa sababu kumekuwa na kesi za kupotea kwa wanakijiji pindi tu wanapokuwa mashambani. Yaani mwanakijiji anapokwenda shambani kwa ajili ya kufanya shughuli zake za kila siku za kilimo, basi kurudi nyumbani ni asilimia chache sana. Zilianza story, yani mtu wa kwanza alipotea, watu wakaona kama ni kawaida au labda ameamua tu mwenyewe kuhama kijiji hicho hapo. Lakini kadiri siku ambavyo zilizidi kwenda, basi kesi za kupotea kwa wanakijiji zilizidi kukua. Alianza mmoja, wakafika 5 na sasa wanakaribia kufika 100, yani watu ambao wanapotea kupitia kijiji hichi hapa cha Miongo. Sasa ni moja kati ya kesi ambazo zimekuwa kubwa sana siku hadi siku, na ndipo bwana kesi hizi hapa baada ya kuwa kubwa sana kupitia ofisi ya mwenyekiti wa kijiji Mzee Akili Mingi, akaamua kuweza kuchukua hatua ya kiserikali, yani kuweza kuzungumza na wanakijiji ili kuona muafaka jambo hili hapa unakwenda vipi. Basi mwenyekiti akaorganize na watu wake wa karibu, mbiu ya mgambo ikaweza kupigwa kwa wanakijiji wote kuweza kukusanyika sehemu moja, sehemu ambayo ni ya mkutano ambayo huwa na kawaida kukutana kila baada ya siku maalum. Sasa mbiu hii hapa ilikuwa ni mbiu ya dharura, yani ni siku ambayo wanakijiji hawakutarajia kukutana na mbiu ya mgambo. Basi kama ilivyo ada, ilivyo kawaida, na kijiji yao hapo wakajikusanya kupitia mti mrefu, mti wa mwembe ambao ni sehemu ambayo hufanya shughuli zao za vikao, kwa sababu kupitia mti ule pale inawasaidia, kwa sababu linapokuja muda wa jua kali, basi kupitia matawi ya mti ule pale huwa yanawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Wanakijiji wakakusanyika huku mwenyekiti akiwatazama sura zao ni tofauti na mikutano yote ambayo alikuwa akikutana sehemu hiyo hapo, kwa sababu kwa safari hii hapa kila mwanakijiji ambaye alikuwa akimtazama sura yake ilikuwa imegubikwa na huzuni kwa kile ambacho kinaendelea kijijini hapo, pasi na kujua ndugu zao huwa wanapotelea wapi pindi tu wanapokuwa mashambani, kwa sababu sio jambo la kawaida na wameishi kwa miaka mingi, kesi kama hizo hapo hazikuweza kutokea. Kwa nini siku za hivi karibuni kila mwanakijiji alikuwa anatengeneza fikra yake huku akifikiria kwamba ni kipi ambacho uwasibu wanakijiji hao hapo pindi tu wanapokuwa mashambani? Basi mwenyekiti kwa kulizingatia hilo hapo na kugundua kwamba kila mwanakijiji alikuwa na huzuni kuhusiana na jambo hilo hapo, alianza kwa kuwataka pole. Jamani, poleni sana kwa lile lote ambalo linawasibu wanakijiji. Na nichukue nafasi hii hapa nikiwa kama kiongozi wa kijiji hichi hapa. Kesi hizi hapa nimezipata nyingi sana. Msituone kwamba tulikuwa kimya. Hapana, tulikuwa tunaangalia ni kivipi ambavyo tutaweza kulisolve jambo hili hapa. Tulikuwa tunafanya mipango ya chini chini kuhakikisha kwamba tunalisolve jambo hili hapa, lakini niseme tu na sisi jambo hili limeweza kutuzidi kina. Yani jambo hili hapa linatufanya nasi tufikiri nini sababu ambayo inawatokea wanakijiji wetu. Basi nikiwa kama mwenyekiti wa kijiji hichi hapa, natoa tangazo la kufuta shughuli zote ambazo zinaendelea kupitia msitu Mafi. Yaani hakutohitajika mtu yoyote kuonekana karibu ama kusogelea msitu Mafi. Kuanzia sasa hivi kazi zote za kilimo tunazifuta, lakini tutaendelea kupata misaada kutoka serikali kuu kuhusiana na masuala ya vyakula, kwa sababu tunafahamu kwamba kijiji chetu tunategemea kwa asilimia kubwa sana msitu Mafi kwa ajili tu ya kuendesha maisha yetu. Sasa kwa kipindi hichi hapa ambacho tunakwenda kufunga, tutasubiria tu misaada kutoka serikali kuu, wakitukumbuka ama wasipotukumbuka sawa pia, ila shughuli za msitu ule pale kuanzia sasa tumetia kikomo. Na kwa yeyote yule ambaye atakiuka onyo hili hapa, basi hatua kali za kisheria zitaweza kumkumba. Ebana, mwenyekiti mzee Akili Mingi alimaliza hivyo mkutano ule pale, huku wanakijiji sasa wakiinamisha vichwa, yani msala juu ya msala. Leo hii wanapotolewa na ndugu zao, na stori kubwa ambayo imeletwa leo ni kufunga msitu Mafi, msitu ambao kwa asilimia zote bwana ni msitu ambao wanakijiji hao hapo walikuwa wakiutumia kwa ajili ya mambo yao ya kuendesha maisha yao. Je, wataendesha vipi maisha yao? Watapata vipi kipato? Lakini pia watapata vipi kitoweo? Haya ni mambo ambayo watu wengi walikuwa wakijiuliza mara baada ya katazo lile pale kutoka kwa mwenyekiti. Basi wanakijiji hapo kila mmoja akatoka kupitia mkutano ule pale, huku sura zao zikiendelea kugubikwa na huzuni. Yaani ile furaha ambayo ilijengeka kwa muda mrefu sana, mdogo mdogo inaanza kupotea, na kila mmoja akimtazama mwenzake anamuona akiwa katika uso wa majonzi. Basi bwana, muda ukazidi kwenda, wanakijiji baa la njaa likaanza kuwasogelea mdogo mdogo, pasi na kujua ni kipi ambacho atakifanya. Lakini mara baada ya katazo lile pale, imepita ni miaka miwili sasa, hakuna kesi yoyote ya kupotea kwa mwanakijiji ambayo ilipata kuwapo, na hii inakuja kutokana na katazo la kutumia msitu Mafi. Yaani wanakijiji wanaanza kuamini mdogo mdogo, kumbe msitu Mafi ndio ulikuwa tatizo. Ebana, ni maswali kutoka kwa wanakijiji. Sasa baa la njaa linazidi kuwasogelea, na ni kipi sasa wataanza kukifanya? Je, wanakijiji wataanza kulipinga lile katazo? Kwa sababu serikali kuu nayo ilikuwa kimya katika ule upande wa kuwaletea vyakula. Sasa baa la njaa limekuwa kubwa, na tunaona na kijiji mdogo mdogo wanaanza kupungua miili, yani wanaanza kukonda kutokana na ukosefu wa chakula. Ebane, kipi ambacho kitafata? Hii ni episodi namba 1. Namba 2 utakwenda kufahamu ni lipi ambalo litakwenda kutokea kupitia kijiji hichi hapa cha Miongo, kijiji ambacho kimekumbwa na visa na mikasa ya kusisimua. Simulizi inakwenda kwa jina la Asiyesikia la Mkuu Huvunjika Guu. Jina langu naitwa Jackson Jambele. Bizmani ndo mwandishi wa story hii hapa, lakini pia msimuliaji jina langu naitwa Bizmani.